Naam, assalamu alaikum chapesa Media, kwa mara nyingine tena tumekutana katika viunga vya Mbagala Mchikichini, tawi la Bwana Zagalo huku Mbagala Mchikichini. Nimekuja kumletea kitonge na yeye hususani kuzungumzia habari za kimichezo. Nipo naye leo, wamekutana, yuko na mwanachama mwenzie mkeleketo wa tawi lake. Mtamjua ni nani, anaitwa nani na ana maoni gani pia kwa upande wake. Sina la ziada sana. Mimi ninachohitaji kuwaletea nini habari za kimichezo. Nipo na mzee Zagalo, tutamsikilizia kuhusiana na kipa wake Didier Diarra kupata faini ya milioni 4 pamoja na adhabu ya kufungiwa mechi 3 asicheze. Je, watatoka dhidi ya Pamba Jiji? Je, watatoka dhidi ya Tanzania Prison? Au yupo tena Mdaka Mishale Msheli atakava nafasi? Mimi sifahamu. Endelea kutusubiri na endelea kucomment, kushare na kulike na kuleteni kipindi hiki cha michezo. Habari mzee Zagalo?
Salama, hali vipi?
Safi bwana, kwema shehe wangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za siku mbili tatu.
Alhamdulillah.
Familia iko safi.
Haijambo.
Wako poa kabisa.
Salama salimini.
Naona leo shehe wangu mmeniletea na mwanachama mwingine.
Yupo.
Ehe, naye anapatikana katika tawi hili hili.
Muda wote ukija, ukimkosa labda yuko katika mishemishe.
Haya, ni mkereketo wa Yanga Sport au bwana Simba?
Lakini ni mwanachama wa Dar es Salaam Yanga.
Mwana.
Siwezi, hatuwezi kuwa na vile ile timu ya wandawazimu.
Eh?
Ile timu ya wagonjwa ile. Nani atapenda?
Hamna Zagalo.
Si ile timu ya waganga wa kienyeji?
Uganga vipi?
Sikiliza faini huko zinavyogongana.
Eh.
Nganga nganga unaambiwa kama yani kama vile milioni 10 ni kitu cha kawaida.
Kwani na nyinyi umeshakula faini mbona?
Ndio maana unaona hata milioni kadhaa ya Diarra wao mpiga faini milioni 4, first time ipatikana milioni 8.
Eh.
Alafu hiyo mambo hiyo kanywa maziwa mwenyewe. Yani bado yani kama ingekuwa karibu, yani ibidi wamsogezee yule mtu amtwange kabisa.
Eh. Ehe.
Yani tulitaka turudishe enzi zile, na ndio maana ukiangalia hata katika komenti zenu pale mnawekaje ile ya Yanga na Azam na, lakini tiba ilitokea baada ya kufanyika yale.
Eh. Ndio.
Uliona tena Yanga anafanya mambo majinga majinga.
Palipoa kidogo.
Na ndio maana inatakiwa yule Djigui Diarra atakiwa aruke.
Kwa hiyo nyinyi waoga.
Yaani ile kudaka mishale yule ndo kazingua. Yaani yule atakiwa aruke zaidi ili amkande yule.
Ha? Bwana.
Ili kukuthibitisha kwamba yule sie kabolonga. Wamemrudisha daraja la ngapi?
Chini kabisa, champion chini.
Yaani kapigwa daraja la chini kabisa huko.
Chini kabisa kwa championship.
Kwa hiyo yule itakiwa yule akandwe. Yaani kule kukosa kwake akose kote. Huku kakandwa manundu, halafu huku anarudi daraja, anashuka daraja.
Eh bwana Zagalo, kabla tujaendelea mbele nataka tumjulishe, tumjue pia mwanachama wa Yanga Sport, manake nimemwona tu. Na wewe umeniambia unahitaji tumtambulishe pia, na ni mkereketo na naya kwake leo nataka kuyamwaga.
Msikilize.
Nataka nimjue. Bwana habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Leonard Nyilili.
Leonardi?
Nyilili.
Leonardi Nyilili.
Ndio.
Eh bwana, wewe ni mwanachama wa Yanga Sports Club.
Ndio.
Naona upo kwenye tawi la wanachama wa Yanga. Ni mwanachama kweli au Zagalo anakubeba tu kwa sababu inaonekana wewe ni mwanachama muda mrefu?
Wa muda mrefu. Ni mwanachama muda mrefu tangu nikiwa Yombo Kilakala, Yombo Kigunga, Nyambwela, mitaa yote nimeshiriki kabisa kuzindua matawi.
Unaenda kwanza kwenye tamasha za Yanga
Naenda mpaka kubwa kuliko nishashiriki mimi.
kubwa kuliko, na unalipa kweli?
Kubwa kuliko nimeshashiriki na nimechangia. Nalipa.
Wewe mwanachama hai kabisa.
Ni mwanachama niliye hai kabisa.
Maana kina Kizinga sija akasema mwanachama afa ananiambia acha pesa watoto wanachama walipi kodi, hawalipi ada za wanachama, tuwapendi sisi hao.
Mimi nalipa kabisa, ni mwanachama niliye hai.
Ndio.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru kuja katika tawi letu la Mchikichini, mshiriki nasi. Kwani huku wanatusumbua sana wenzetu migongo wazi, mikia, hawa wanyama hao ambao kila siku wenyewe wanategemea penati na kuonga marefa.
Mgongozi ndo nani sasa?
Kila siku marefa ni aina moja tu, hawabadilishi marefa. Kazi yao ni kuweka marefa wanaotaka wao. Marefa yetu sisi wanatuleta marefa wapya, marefa yasiyojulikana, ili mradi walibolonge wapotezwe. Lakini
Lakini kwenye faini, ngoja kwanza, kwenye faini ambazo wa marefa wanayefungiwa sana ni mechi ya kwenu nyinyi, ikiwa wengi wanashushwa daraja. Mbona kwa Simba wao washushwa? Wao ndo wanapendelea.
hawashushi kwa sababu wanatumwa, wao wanapewa kazi maalum. Tofauti na sisi Jangwani, sisi tunapewa marefa ambao wanaelekezwa, wanapewa maelekezo kamili kwamba fanyeni kitu fulani, wasipofanya wanapewa adhabu. Ndio maana unashangaa mechi kabisa inatakiwa penati, refa anakataa, wanamaliza mpira muda huo huo. Haiwezekani mechi kati ya Yanga na Azam unaongeza dakika 2 wakati watu wamefanya sabu zaidi ya watu 6. Kwa hiyo sabu moja inatakiwa mtu sekunde 15, lakini sabu 6 ni dakika 3, lakini matokeo yake dakika 2. Yanga anapata penati, refa anaamua kumaliza mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipo. Kwa mtu anayejua mpira professional kama Diarra hawezi akacheza katika ligi hii. Kwa sababu anasema haki, wanamuonea, wanamfungia. Kwa hiyo vitu vingine vinatia hasira kwa sababu yeye anasimamia kwenye ukweli. Haiwezekani unapokuwa kwenye kweli mtu anabadilisha maamuzi, inakuwa ipendezi.
Kwa hiyo ngoja, kwa sababu aliyopewa Didi Diarra, wewe binafsi dhidi ya kamati ya masaa 72, kwa sababu amefainiwa milioni 4 na amefungiwa mechi 3 asicheze. Wewe binafsi kuhusiana na hizi adhabu alizopewa ni haki au ameonewa kwa upande wako?
Kiukweli sio haki.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu Yanga ni watu wa mpira. Na ndio maana baada ya kupewa ile adhabu watu wameungana naye pamoja, wamejua kwamba ilikuwa sahihi.
Wameamua kumlipia gharama zote na zaidi imezidi, wamwambia akafanya jambo unalotaka wewe, kanywe sai. Kwa hiyo inakuwa anatamani aondoke, lakini nchi hii Yanga kwa sababu ana upendo, mchezaji anatamani aondoke, lakini hawezi kuondoka kwa sababu anakilimiwa na watu.
Hauna yule umempa kadi.
Hapana, ni watu wa mpira Yanga. Hata akihitaji kadi anapata kwa sababu anapewa na anachokitaka anakipata kwa wakati. Kwa sababu Yanga ukishaingia katika klabu ya Yanga unakuwa ni familia moja. Hata ikiwa changamoto ukipata aina yoyote ile, unashirikishwa na viongozi wanakusaidia. Hakuna jambo ambalo linakupita. Ndio maana wanatamani waondoke akiwa wanashindwa kutokana na utu ambao unafanyika katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunakaribisha hata Simba waige mfano huu. Wasiwe na mfano ambao wenyewe ni wa kuonga tu na kuihujumu Yanga.
Kwa hiyo Simba waige kwenu.
Waige kwa wananchi. Yanga wanafanya jambo ambalo linatakiwa litokee kwa mfumo. Yaani wanakipanga kitu kitokee. Sio kwamba wanakurupuka tu kama wao. Matokeo haji kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunachowashauri sisi waige mfano wetu. Sisi hata asipokuwepo Diarra. Diarra anakuwa ni mmoja wapo kama kocha anakaa nje ana boost wale wadogo, anaambia bwana chezeni, mimi ni pamoja na nyinyi, tunaungana pamoja.
Hata kuniambia Mushiri anaweza kakava nafasi ya Diarra.
Msheli hana tatizo lolote.
Mnaenda kukutana na Pamba Jiji Mwanza. Simba wametoka na draw, Azamu katoka draw. Nyinyi upande wenu mnachukuliaje hiyo timu?
Sisi katika timu zinazotusumbua Pamba Jiji haitusumbui kabisa. Katika michezo yote ambayo imebaki, sisi timu itakayotusumbua ni Coast peke yake. Kwa sababu kuna jambo ambalo lilifanyaga ambalo sisi tunashughulika nalo. Lakini kwa timu nyingine zote Msheli hana shida yoyote, atadaka vizuri kabisa bila wasiwasi. Na tangu nimemjua Msheli kaingia klabu ya Yanga, Yanga hajawahi kupoteza mchezo aina yoyote ile.
Kwa screen protector ipo namba 2.
Ipo, yani ipo sahihi kabisa. Hata Diarra mwenyewe akimwona Msheli yuko golini ahangaiki kabisa.
Ipo namba 2 yake. Hamna shaka.
Atakuwa kocha namba 2, atasaidiana pale na Molin aliyekuja kocha mpira. Yanga sasa nataka icheze mpira wa kutembea.
Sasa ujaji wa Moli inaonekana kama vile Yanga wana ile imekuja ni mbadala wa yule kocha Pedro kutaka kuondolewa, lakini walishindwa kumuondosha, ila wameamua kumletea Molin. Hivi wewe kwa upande wako unaona ujaji wa Molin kuna kikubwa au kigeni zaidi atakuja kukiongeza ndani ya klabu yenu?
Atakiongeza kitu kikubwa sana kwa sababu Molin ni kocha wa mpira. Yule toka yuko Azam, Azam ilianza kubadilika kucheza mpira watoto football ambao wanacheza mpira kwa kuelewana na muunganiko mkubwa. Alivyoingia KMC, Molin alitengeneza ile timu ikawa timu ya ushindani. Lakini baada ya kuondoka yeye tu KMC mpaka leo inaburuza mkia kwa sababu yule kocha. Na Molin kaenda kafata Yanga kwa sababu anajua mfumo wa Yanga na KMC alikotoka vinaendana. Kwa sababu Yanga ukishaenda pale unakabidhiwa majukumu yote ufanye. Tofauti na sehemu nyingine unapewa maelekezo. Lakini pale unaambiwa fanya kazi yako, chezesha mpira, kama kuna mapungufu yote ongea na viongozi, shida yote zitatatuliwa. Kocha msingi pale tunamshukuru engineer kutuletea Molin, kocha wa mpira kabisa, ambapo yeye anajuana na wachezaji wake, anajua namna kufanya kazi, na ndio maana baada ya kuondoka kocha wetu Romain Folz, alikuja pale mechi moja alisimamia kocha Abdi Molin na tulishinda goli 4 bila wasiwasi wote. Lakini nashangaa kwa nini sisi tunashindwa kuamini vijana.
Ile ilikuwa Forza Ndio la Sabini.
Na hisi dini ya wale watu wa Ken Gold wale.
Ken Gold.
Kwa tulishinda goli 4 kwa ushindi mnono na mpira mzuri.
Kwa hiyo matumaini bado mnayo.
Matumaini makubwa sana.
Ujaji wa Molin manake tayari anakuja kuibadilisha kuongeza nguvu zaidi kwenye klabu.
Yaani hata akiondoka Pedro aondoke tu, sisi tuna Molin, tunamwamini na timu yetu itafanya vizuri zaidi.
Kabisa.
Zaidi kwa sababu anajuana pale, amefanya sana kazi na meneja wetu wakiwa KMC pale. Na ndio maana engineer mtu wa mpira akaamua kuwachukua wote ili waje wafanye kazi pamoja. Kwa tuna mashaka kabisa na kocha wetu.
Bwana Mzee Zagaro, naona mzee mwenzangu hapa kajaribu kudadavua kidogo.
Ndio.
Ila mimi ndio tuanze kwa hii adhabu aliyopewa Diarra ya kuonyesha kidole.
Ndio. Ndio.
Kamati ya masaa 72 imemwajabisha au imemhukumu Didier Diarra kwa kosa ambalo alilofanya la kuonyesha kidole.
Ndio. Ndio.
Anasema mchezaji wa Young Africa Didier Diarra. Tuanze kwanza kosa la kwanza. Kosa la kwanza, mchezaji Didier Diarra wa klabu ya Didier Diarra wa Young Africa amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya milioni 2 kwa kosa la kumshambulia mwamuzi wakati wa mchezo uliotajwa hapo juu mara baada ya mchezo huo kumalizika kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
Jigiji yala. Ndio. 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 Ndio.
Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41.5 kifungu cha 5.3 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Tuanze kwanza na hilo. Alichokifanya Djigui Diarra, manake sio mara moja, inajirudia mara kwa mara. Yeye kama mchezaji na tunajulikana ni mchezaji wa kimataifa pia.
Ndio.
Hiki alichokifanya kwa wewe unavyoona, maoni yako
Mimi kuna baadhi ya mambo, adhabu hizo ziko mbili.
na adhabu hii aliyopewa. Adhabu ya kwanza tunaianza hii ya kumshambulia mchezaji nani refa.
Mwamuzi wa kati.
Hiyo wamemuonea.
Wamemuonea?
Hiyo wamemuonea.
Kivipi?
Adhabu alostahiki kupewa ni ile ambayo ya pili, mimi naamini ndio ile ilikuwa ya kwanza na ndio adhabu ilikuwa tosha kwa sababu ya utovu wa nidhamu ya kufanya lile jambo ambalo si la kimsingi. Lakini mwamuzi ni mtu kama watu wengine, na katika kuthibitisha hilo, na wao wenyewe kama ingekuwa Jigijala na makosa ya kutupa, wao wasingemwadhibu refa na kumtupa chini ya daraja kabisa. Maana sio kumfungia bwana wewe uchezeshi mechi mbili tatu, wamemshusha daraja kabisa.
Yeah. Sababu ya kushushwa daraja tunaijua?
Hii ni ipi? Sababu ya kushushwa daraja ni ipi?
Sababu ya kushushwa daraja anasemaje? Tunakuja kusoma kifungu. Mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu, Gilbert Mlina kutoka Kilimanjaro ameshushwa daraja la uamuzi kwa kosa la kushindwa kuchukua hatua stahiki kwa mchezaji Didier Diarra kwa kitendo chake cha utovu wa nidhamu kumshambulia mwamuzi kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 42.1 kifungu cha 1-6 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye ndo alichohukumiwa.
Unaona sasa eh? Hiyo yani hapo wanamvika paka kengele.
Ameshindwa. Zagalo.
Ndio nakwambia sasa. Mimi kwanza siku hizi nilikwambia kamati masaa 72 mimi sina imani nayo. Mimi sipendi. Kwanza ujue mpira wetu unaharibiwa sana na hawa watu.
Yeah. Kamati ya masaa 72.
Hii kamati masaa 72.
Sio ndo ananyosha kulingana na matukio yanayofanyika sasa hivi, wanajaribu kupunguza.
Hakuna. Tulirudi nyuma hapa tukamtafuta, kuna mtu anaitwa mwalimu wa mchoo, wale walimu waupe ambao hayati Magufuli alikuwa amewapiga chini wengi wale walimu waupe yule Selemani Mwalimu.
Wale.
Kosa lake alilofanya ni sawa na lile alilofanya Baka, sawa na lile alilofanya Jonathan Sowah na yule mwingine nani yule wa timu ya nani kule ya vijijini wale, ilikuwa sijui wa Tabora yule, sijui timu ya wapi.
Baka. Soa. Ndio.
Kosa lao ni hili moja, lakini hukumu zote zilisimama mechi 5 na milioni 1 2 ilikuwa milioni 1 na mechi 5 ndio zilikuwa stahiki zile, kwa sababu kutokana na sheria ilivyofuata.
Moja. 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 Mechi tano. Moja. Milioni 1. Faini milioni 1, adhabu mechi 5. Kufungiwa. Sawa.
Lakini Selemani Mwalimu mechi 3, lakini kosa lile lile.
Mechi 3. Moja.
Umeelewa vizuri eh? Hii ndo uharibifu, na hawa ndo wanaharibu soka letu. Hawa ndo wanaharibu. Yaani kamati ya masaa 72, bodi ya ligi, hawa ni watu wapumbavu. Maana ukisema mtu mjinga sio tusi, hawa ni wajinga. Kwa sababu hawa wakusoma wanavamia hivi vitu ambavyo uweledi navyo hawana. Na ndio maana unakuta siku zote hivi Uingereza ukiangalia ligi ikipangwa, washajua ndani kutakuwa na mechi za kalenda ya FIFA, washakuwa kutakuwa na sijui nini kitu gani, zote zinapangwa. Hakuna kitu na sawa eh? Leo hii unakuta ligi ya kwetu sisi mtu mmoja analazimishwa kucheza mechi 5 mpaka inafikia hatua masaa 65, sio masaa 72, masaa 65, 63.
Kuchezesha.
Umeona eh? Wakati hakuna haraka wala ligi haishi. Mwingine kakaa na relax. Sawa?
Sawa.
Huu ni ujinga kwa ajili ya watu fulani.
Lakini sio wanasema ratiba itarudi hata kwa upande wa wenzenu itatokea hiyo.
Itarudije?
Itarudi kwa wana Simba.
Sio kweli. Sio kweli.
Haiwezi ikatokea.
Siku zote nguo mpya ikifuliwa haiwezi kurudi upya tena, tayari imeshafuliwa. Na ndio maana Waswahili wanasema tui la kwanza la pili maji, tui la kwanza la pili maji, kwa sababu
Pili maji. Kwa hiyo unaweka nyongeza tu.
tayari watafanya tu ile lashia lashia.
Sio kiungo chenyewe.
Lakini nilikwambia hapa hapa Yanga amefanywa kama picha, unaangalia kama picha nani sterling moja inaitwa Umbaki, yule alofunga kamba nani zile kamba za mianza nani zile za mnazi, kafunga humu na mkononi yule, sawa eh?
Hapo anapiga
Yule Ombak yani anapiga huko anafanya nini?
anatembea.
Anatembea. Alikuwa hana kituo, ndo Dar es Salaam Yanga Afrika namna alivyofanywa. Sasa leo angalia kuna nini ndani yake.
Kwa hata kuniambia hata hii matokeo ya draw 5 mlizozipata ni kutokana na uchovu wa
Hayakutakiwa hivi. Mpango wao ulitakiwa sisi tufungwe, tupoteze ili lengo lao liwe. Mungu mkubwa sisi kupata zile sare. Lengo sio wao sisi kutoka sare au tushinde. Lengo lao sisi tufungwe, tupoteze ili wanayemtaka wao. Lakini siku zote wanasema, msemo wa Kiswahili wanasema Mungu si Asumani wala Nze Mkumba. Sisi hatukupoteza. Mbilinge zote hizi tumeishia kutoka sare. Picha zipo. Mwisho juzi nilikuwa naangalia hapa, hata yule nilikwambia yule Asumani kazi nao vile vile bure. Nilikuwa naangalia kipenga cha mwisho.
Mzee wa Kipenga.
Nilikuwa naangalia hapa juzi.
Anaonekana Djigui Diarra anaomba msaada refa, mtu akaja kumkia, anasukumwa bado anaita kati refa ananena. Mimi ningekuwa Djigui Diarra, wallahi billahi nakwapia, yani yule ile historia ya Yanga na Azam ingejirudia kwa yule.
Lakini
Nafikiri 2025 26 isingekuwepo tena mpaka 2035 au 36.
Ipi kilifanyika kitu gani kwanza?
Wakumbuke akina Oscar Oscar, kina nani Asumani Idi Chuji. Walimtandika mtu ngumi kule anakwepa hiyo. Hiyo ile clip hujaiona? Tafuta humo utaiona Yanga na Azamu wanakwepa hivi ngumi zinalika mtindo mmoja. Mbona ndio si ndio mwenye maamuzi?
Wanampiga refa, sasa ndio hukumu inakuja Zagalo.
Ndio ukishafungia mwisho wa siku hivi labda kwanza tufanye miezi 6 umefungiwa.
Ukifungiwa miezi 6 nini kinaendelea? Kiwango kinashuka.
Yao Kouassi kakaa nje kwa muda gani?
Yule alikaa kwa ajili ya majeruhi.
Yao Kouassi kakaa nje kwa muda gani?
Zaidi hata miezi miaka miwili yule.
Miaka miwili. Miaka miwili. Umemwona moto anaowasha sasa hivi? Sasa huyo ndo alikuwa anaumwa. Tena hata mazoezi anafanya ya nini? Ya programu maalumu. Zoezi hili, zoezi hili, zoezi hili. Sawa? Sembuse wewe umefungiwa, kwani unakatazwa kwenda kambini?
Hawezi kukata.
Unakatazwa kufanya mazoezi? Si unafungiwa mechi?
Enda.
Wanaambiwa ukufukuze kule klabuni?
Hamna.
Hakuna.
Bado unabaki.
Wewe unabaki mechi za unafungiwa miezi yako 6, kisha unarudi unauwasha kama kawaida.
Ndio.
Lakini tabia na solution tayari, kwa sababu wanasema baa halishi ila kwa baa. Wanakuambia dawa ya moto moto, uongo. Ukiweka moto na moto, moto unalipuka. Dawa ya moto mwaga maji. Kande mtu kweli kweli.
Kwa hiyo sasa wewe Djigui Diarra unavyoona hapo, ni kosa lake lipi sasa alitakiwa hukumiwe?
Lile la lile mimi nime application kweli kabisa, na hata yeye mwenyewe najua lilikuja kwa sababu ya tempo, sawa eh?
La kuonyesha kidole. Lile kwa wewe umeappreciate kwa
Lakini lile lilikuwa ni kosa, kama vile alifanya Metacha Mnata na yeye ndio alikadhalika hivyo hivyo.
ila ya kumfuata refa.
Lile ni kosa. Ila kumfuata refa amekosea. Yaani mimi nasia amekosea. Kama ananisikia, anaona clip hii au wachezaji wenzie wanaona, wamfikishie taarifa hii. Hii alikosea. Unakata chini unafunua juu.
Sasa wewe Zagalo hapo unahamasisha fujo sasa, na atafungiwa hata akapompiga refa, manake hukumu itakuja kubwa.
Sio fujo. Sio ndio, lakini
Sasa uone kama mnaweza kuikost simu.
hukumu itakwisha tu, hakuna kisichokwisha. Madhali huu ulimwengu wenyewe utakwisha. Achana na hukumu, hukumu itakwisha. Sio huyu, hao wapumbavu waliokaa kama hao wajinga waliokaa kwenye kamati ya masaa 72, waliokuwa kwenye bodi ya ligi, upangaji wa kijinga, na wakati wao nao utakwisha. Watakuja wengine. Sisi hatuwezi kupata shida na hiyo. Na ndio maana unakuta viongozi wetu wanashindwa la kusema, kwa sababu wakisema kafungiwa. Yaani wana michezo yao, kafungiwa kapigwa faini, kafungiwa kapigwa faini. Sasa ndio mtu aje huku, kama mtu anaweza basi ajiteremke huku tuje tujuane huku pakavu.
Mtani wako bwana naye kalalungu la milioni 10.
Wow.
Wachezaji wa mashabiki wa Simba walitupa vyupa kipindi wachezaji waamuzi wakati wakiwa wakitoka uwanjani mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Milioni 10. Wewe kwa upande wako hawa mashabiki wa Simba si mara moja hii, naona ni mara ya pili ndani ya mwezi mmoja. Walifanya hivyo dhidi ya Dodoma Jiji kumtupia yule mchezaji wa Dodoma Jiji William Elijah, na wakahukumiwa milioni 5. Lakini zidi tena mchezo Pamba Jiji wamehukumiwa tena milioni 10 kwa tukio lile lile walilofanya. Wewe binafsi unaonaje?
Hayo kwao ni ya kawaida, sababu wale hawana experience ya mpira.
Hawana?
Hawana experience ya mpira. Yaani wale wanalazimisha kisicho lazimika.
Wanalazimisha kisicho lazimika.
Lazimika.
Kivipi?
Ehe. Huwezi kukumbuka hata mtoto anaanza hatua, anazaliwa, anabebwa, analala mikononi, anakuja kulala kitandani, anawekwa. Yaani hujamwona mtoto anawekwa kukaa kitako, mtoto anatengewa nguo, anakaa, umeona mpaka anaanza kuanguka kutambaa. Hizo ndio stage za mwanadamu zilivyo. Kwa hiyo wanalazimisha waonekane timu yao iko sawa kinyume na vile ilivyo timu yao. Hili ndio tatizo liliopo. Wanalazimisha ionekane iko sawa, hali ya kuwa haiko sawa.
Sasa haiko sawa na wakati imeshajipata na wakati wenyewe wanawaambia imeshakaa vizuri.
Imekaa
Sajili ya dirisha dogo Simba wamejipata na uhakika wa kombe mwaka huu wanabeba.
imejipata. Cheza na Dodoma Jiji. Ule usajili ulikuwa tayari bado?
Tayari.
Tayari eh? Ulikuwaje?
So wametoka draw.
Umetoka?
Draw.
Hiyo sare yenyewe si ya kuomba kule hewe hewe, marefa wale wa kutembea nao wale wa mfukoni, marefa wa mchongo. Unajua marefa wanaoenda kuchezesha Simba ni marefa ambao wanapangiliwa maalumu. Kuna marefa sisi tunawajua, tunakataza tukuwataja kwa majina, walikuwa lakini sisi tunasema walikuwa kwenye pekibegi, walikuwa wanatembea nao. Refa mmoja anachezesha mechi tatu, tena sio sehemu moja. Refa huyu Utasikia wameenda kucheza na Namungo, amechezesha yeye. Amerudi kuja kucheza na Dodoma Jiji, amechezesha yeye. Wameenda kucheza na Pamba Mwanza, amechezesha yeye. Unajiuliza, ina maana bodi ya ligi marefali wamekwisha mpaka anakuwa huyu huyu tu.
Kwa hiyo wanafanya hivyo lengo
Lengo ndio yale niliyokuambia. Lakini mara nyingi waga nakwambiaga ng'ombe mbebe kwa nguvu zako, mpeleke mtoni, lakini kama kiu hana huwezi kumfunua mdomo anywe maji.
Hatoweza tu.
Hatoweza, kwa sababu si kiu hana. Wewe utamnyweshaje maji? Utamkandamiza, mwisho wa siku utachoka, utamtoa, anaondoka.
Ngumu.
Kwa sababu hajawa na ng'ombe akishakuwa na kiu ya maji, vyovyote utakavyo, kama atayaona maji yale, hata kama utamfungia kamba ya roda, atakata kufata maji akanywe, kwa sababu wakati wa kunywa maji tayari umefanya nini?
Ndio.
Umefika. Kwa hiyo wao wanalazimisha ionekane iko hivi, lakini uhalisia haipo hivyo. Na ndio maana toka tumecheza dabi, kaja alikuwa analala tu, hana sababu yoyote. Sisi tumeenda kucheza na nani kule, tumeenda kucheza na Tanzania Prison nafikiri, tukaenda kucheza na nani mwingine na Singida, wao wameenda na Azamu, wao ndo wakacheza mechi tena ya wale watoto wadogo, wale watoto wa Bale, zile ya FA kule, maana wale watoto Bale wale ya FA walivyotoka
Ndio. Singida. FA. Ile 19
hapo wakalala tena mpaka tarehe 12 wakaja wakacheza na Singida.
mpaka tarehe 12. Tarehe 11 ilikuwa tarehe 11.
Baada ya kutoka hapo wamemaliza, ndio mpaka wanakuja
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe kwa upande wako huna imani na bodi?
ya ligi. Sio bodi ya ligi tu, hata kamati ya masaa 72 nimekwambia, kwa vitendo vyao kama hivi.
Huna imani nayo
Sina chuki na mtu, ila sina imani nayo kwa upangaji wa ratiba kama hizi.
kwa upangaji wa ratiba wanayopanga?
Huyu unompangilia lazima kila baada ya mechi mpaka imefikia hatua masaa 65.
72, 65, 72 hajafa.
Hayafika 72, 65. Unakimbilia nini? Kwa kigezo? Na kama hivi ndivyo, huyu mbona yeye hachezi
Lakini si Boimanda alishawajibu kuwa kuna ratiba iliingiliana kati ya mechi za Yanga pamoja na Simba, kuna utofauti pale.
kuwa za Simba? Mbona ile ya wale watoto nani?
Kwa sababu Coast nyinyi mlitakiwa mcheze naye.
Tabora eh?
Kwa hiyo Coast mlikuwa mjacheza naye bado?
Ndio.
Si bado mlikuwa? Na ilitakiwa mcheze before hata ile nani, lakini mkaongezea wakapelekwa.
Mbele. Hivi pale ngoja pale ungeiwekaje?
Kwa hiyo ratiba ya Coast naye alikuwa anacheza na mechi timu nyingine.
Maana wao hawa nani Tabora United wale nani Tabora alikuwa TRA mpaka wametoka nao kule, yani imekwenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wanawahamisha kuja kucheza nao huku.
TRA. Wao wamekuja kuanza mzunguko wa pili, wa kwanza wanaenda kucheza kule kule, watarudi. Kule si uwanja uliharibika?
Leo
Sisi ipo Kipolo. Si Kipolo.
ndio hayo tunayoyazungumza
Kwani wewe umeshacheza mechi 16 mpaka sasa hivi?
na wao.
Coast sijacheza naye bado.
Ndio Kipolo katika mechi, katika mfumo wa mechi ngapi?
Si Kipolo nacho. 15 mnatakiwa mcheze.
Mimi nimecheza ngapi?
Wewe umecheza 16 mpaka sasa hivi.
Vipolo vingapi? Vipolo vingapi?
Na sisi bado kimoja. Wewe kwa kwanza ushafunga, unaenda wa pili.
Na wenzetu
Wao bado wana 13 na wana bado mechi mbili.
13 katika 16 na kwa bado ngapi?
Bado tatu.
Unasemaje hapo? 1 na 3 ikoje?
Kwa hiyo unaona upande wao wanapendelewa.
Waache wapendelewe, lakini Mungu sio Athumani.
Tumalize na hili Zagaro. Mchezaji wenu bwana faini aliopewa.
Ndio.
Wengi wanajiuliza kwa nini mashabiki wa Yanga mmeamua kubeba mzigo wa Djigui Diarra. Je, munampenda sana au munamlea mtoto tofauti ili hata kesho aendelee kufanya tukio ajue kuwa mashabiki wananipenda watalisolve?
Hapana. Sisi ndo kama yale nilokuambia. Tumemsupport kwa namna moja ama nyingine, kuonyesha kwamba ile dhuluma walomfanyia basi asiumie mara mbili, ili moja tutalibeba sisi, ndo tumeumia zaidi. Lile la dole lile, yani ile halina dauti. Watu wote, hakuna aliyependezwa katika mambo ya soka, hakuna aliyependezwa nalo.
Yale ni matusi.
Ile ni matusi. Otherwise kama binadamu ukaa naye chini, anaomba msamaha, unakwenda, kwa sababu klabu ipo na itamwadhibu na maisha yatafanya nini, yataenda. Lakini hili lilofanya, hata mimi binafsi yangu, laiti kama ningekuwa karibu nikumwambia tu bana, we usirudi nyuma, huo ni kumkanda mpaka, yani kumkanda. Lolote linalotokea sisi tunabidi tufanye nini? Tukubaliane nalo. Lakini tiba ingefanya nini?
Ingetoka.
Maana angekandwa yule, wengine wanaokuja wangekuwa yani wangekuwa timamu sana, wanajua hawa Yanga nikiwa nyonga hawa hapata tosha hapa.
Angekanda Gilbert.
Kwa hiyo haki bini haki ingetendeka. Kuna mechi ambayo Yanga na Azam, Prince Dube amemuita, yani baada ya kugeuka mtu amefutika nyuma, kaja mtu ambaye mtu wa mwisho Kapigwa chenga tayari kakubali. Anaondoka kampelekea upaja, kaenda chini.
Kaanguka.
Refa anasema hajaona kitu. Sasa hujaona nini kama mbona hujaambiwa? Unasema sijaona. Penati kakataa. Juu pale wamelinganisha mechi ya Barcelona na mechi ya Yanga Afrika.
Ya Yanga Afrika.
Ni mfumo ule ule.
Barcelona wanapewa tuta
Barcelona wanapewa tuta, wanaweka kamba, lakini Yanga kwa sababu warefari wamekwenda kwa maagizo maalumu. Kwa maagizo, yani magoli yao wanaotakiwa wafunge Yanga ni yale ya mwana ukome.
maalum
Umeona eh?
ya kujitutumua kweli kweli
Ukipunguza yani ile pa mtu yupo kule umemwita kama goli alilofungwa hawa jamaa wale waganga kienyeji, ile faulo ya na Pamba, yale ndo magoli yatakiwa Yanga afunge, lakini vinginevyo akimpunguza mtu chenga tu ataambiwa umemgusa.
dhidi ya Pamba.
Na ndio maana kila wakati na Mtibwa ilikuwa Yanga offside, hakuna mpira hata mmoja kibendera kinainuka, kwa sababu tayari wote walishapewa shindikizo maalumu kwamba tunawapangieni leo ili muendelee kupangwa na nyinyi muonekane kwenye viwanja mkatekeleze azma hii.
Bendera kinainuka. Taarifa kutoka
Bodi ya ligi
majeruhi bado wanawaandama na wachezaji wengi bado wanaonekana bado hawajakaa kwenye utimamu wao wa afya yao, ikiwa kama Jobu naona kana hadi msimu utaisha, na mwingine nani Mzinze
sema ni kweli, ni kweli Baka
na Baka naona wiki mbili. Vipi utetezi wa kombe uliweza kama mkatetea ubingwa?
utetezi wa kombe uko pale pale, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biidhinillahi ubingwa utarudi.
Ubingwa unaweza ukapata?
Lile kombe litafanywa kama mtoto wa mdoli. Afu litarudi pale pale.
Kama mtoto
Wa mdoli. Sio mtoto wa mdoli unaoneshwa hivi afu anarudi.
mnyama anakupumulia nyuma, lakini pointi moja kama mechi zake mbili zilizobaki akishinda, akifunga zote.
Acha apumue. Kama aki future tense, kama aki
Akifunga zote.
hiyo future tense hiyo
Kwa hiyo una matumaini waweze kukukamata.
hana dalili hizo. Hana dalili hizo.
Hana?
Kama atashinda zote mbili atakuwa anadaiwa nini?
Pointi moja.
Pointi?
Moja.
Bado hapo au ligi imeisha?
Sasa mnakutana tena na nyinyi tayari majeruhi yanawaandama.
Kwani unafikiri mpira Simba na Yanga?
Maana una mechi ngumu kwanza dhidi ya Pamba hapo. Dhidi ya Pamba.
Hawa Pamba wanisumbui. Nyumbani kule Mwanza haina shida.
Mwanza nyumbani. Au ndo wale mtoto wa mjomba na shangazi kama Singida.
Hakuna, napata pointi pale.
Kabisa.
Kwani Mbeya City ushawahi kumwona toka kapanda ligi kishawahi kumfunga Dar es Salaam Yanga Africa?
Mmetoa draw.
Wanakumwanya, ushawahi kuona umetoa draw eh?
Mmetoa draw. Sasa mkutano mzunguko wa kwanza bado wa pili.
Lakini jamaa hajapigwa hapo. Mva Vijola hajapigwa hapo.
Mlimkanda.
Na Mbeya City hajafungwa hapo bao mbili.
Mlimkanda.
Na wakumbusha wanaangalia clip hii, wakati huo ndo kaingia madarakani Evans Aveva. Taifa hapo wanakumwanya wamempiga goli mbili, akaulizwa rais vipi? Akasema uwanja wa Taifa nyasi zilikuwa ndefu hazijapunguzwa, msiwe na wasiwasi, tutashinda mechi inayokuja na ubingwa tutapata. Aveva alikaa madarakani muda gani?
Hajadumu.
Akufika miaka mitatu
Hajadumu sana, miaka mitatu si michache.
alipata ubingwa.
Ilimchosha hakupata.
Basi ndo hivyo. Na hili kombe wataliona hivi hivi. Wacha wajidanganye.
Kwa hiyo msimu wa tano unalibeba tena.
Mfululizo. Sio watano, mfululizo.
Miaka? Ngoja wewe bwana, miaka?
Miaka 10 mfululizo
Yanga achukua ubingwa.
ndani ya msimu 10.
Kwani unajiona wamejipata kwa ajili ya yule mvaa nani kidogo?
Kuna Anicent Eula bwana. Anicent Eula.
Ndo anacheza peke yake.
Kuna Gweye, kuna Luemba pale.
Ndo anacheza.
Wanakuambia tayari wameshajipata. Safu ya mbele yani wamejipata tayari.
Wame?
Kila anayekuja mbele anakula vitu.
Mimi nasema watakuwa wamejipata kama zile mbeleko zitakuwa kwao hazipo, wakawa wanapata matokeo kama anayopata Yanga Afrika. Mimi nitaamini wamejipata.
Kwa ushindi wa Simba mbeleko zinatumika.
Tupu. Mbeleko tupu. Si tunaona, si wamecheza na Singida, nini kimefanyika? Wamenyima penalti ngapi?
Penalti mbili.
Za wazi clear kabisa. Wanamfuata refa anasemaje? Refa anakataa.
Sema sio penalty.
Unafanyaje?
Sio penalty, sio mwenye
Mimi nawasihi tu wanaoangalia hivi vipindi, wanaoangalia hivi. Bahati nzuri naamini na viongozi wakubwa wanaangalia. Ili jambo wasilifumbie macho. Waliangalie sana. Mpira mtu anacheza kwa jasho na damu. Mtu anataka afanye kitu na kweli kinaonekana, lakini mwisho wa siku anarudishwa nyuma kwa ajili ya manufaa ya watu wachache binafsi yao. Hiki kitu haipendezi, sio sawa.
Lakini Rais Karia kuna jambo aliliongea kuhusiana na kamati ya masaa 72 kutafsiri ile goli halali la Simba.
Ndio.
Wakasema ile statement walioitoa wameikosea.
Ndio.
Huwezi kutamka kuwa ile ni goli halali na wakati saa mjawagia pointi 3 wana Simba.
Ndio.
Kwa mlichokifanya sio sawa. Sasa ile kamati iko chini ya nani? Si kwake?
Mwisho wa siku baada ya kusema neno kama lile, mwisho wa siku
hamna kilichotokea.
Sasa ndio hayo hayo Abdalla kuitwa Dula, ndugu yangu. Unajibia mwenyewe, unatoa mfuko huku unaweka mfuko huku, mwisho wa siku nafikiri umejibia. Si umehamisha mfuko tu.
Avunje kamati.
Unavunja kamati. Kama ile kwanza sasa hivi mchezo wa mpira inatakiwa watu wapelekwe jela kama mtu alioiba kuku wa jelani.
Kwa kauli aliyozungumza Karia itumike.
Karia mwenyewe
kwa refa ukichezesha tofauti
haiwezi kutumika, haiwezi kutumika.
Mpaka
mpaka bodi ya ligi, sio kwa marefa tu. Sababu muda mwingine wapo wanaokosea, wengine wanakuwa hawajui kanuni.
marefa
Kwa hiyo inatakiwa mtu kabla hajaanza kuchezesha mpira anatakiwa akizi vigezo, asomeshwe, na pia waje viongozi kutoka FIFA wanaosimamia mpira waje pia wasimamie, watoe mtihani kamili. Saa nyingine wanaweza kulaumu marefa lakini hawajui, lakini mara nyingi wanapewa maelekezo kutoka bodi ya ligi na TFF.
Kwa hiyo kuniambia sheria 17 marefa wanaenda kuchezesha pale wengine hawajui.
Hawajui kabisa sheria. Na kama anazijua anakosea. Kwa sababu haiwezekaniki refa anamsikilizia Rasmeli, Rasmeli anaonyesha huku, refa anaonyesha pande mwingine. Kwa hiyo inakuwa kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa hiyo cha msingi hapo inatakiwa refa mwenyewe akizi vigezo kamili. Kama hajatimiza vigezo basi bora acheze hata marefa watano ambao kwa viwanja rasmi vichaguliwe viwanja rasmi vichache vitumike kwa marefa wachache, na sio kila kiwanja kachezeshe mpira, inakuwa haitakiwi wala haipo haki. Ndio maana mechi nyingine unakuta refa kachoka, analazimishwa achezeshe, hata ukimbia hawezi. Mechi mtu yuko mbali na mpira, yeye yuko nyuma, anaamua kutoa offside wakati sio, kwa sababu anashindwa kufika kwa wakati kwenye tukio. Kwa hiyo cha msingi kinachotakiwa hapo wasimamie katika kweli. Viwanja haiwezekani leo unacheza mechi, akiona mtu fulani anakuja kucheza ili ashinde, kiwanja chake kushinda, wanakifungia.
Kwani nani alibebwa kati ya wewe na
Kabebwa Simba, haiwezekani. Tabora anaahirishwa toka mechi ya 7 mpaka ya 15 mpaka inaanza mzunguko wa pili, anaahirishwa mpaka Dar es Salaam wakati mechi ya kwanza haijachezwa mkoani.
Lakini si kuna prison zidi ya nani? Ya Yanga ilikuwaje nani?
Haiwezekani. Kwanza sheria inavyotakiwa iwepo, unayeanza naye unatakiwa umalize naye. Kwa hiyo inatakiwa Yanga mechi ya kwanza kacheza na Pamba Jiji. Lakini mechi ya kwanza ya ligi kuu anaanza kucheza na Tabora, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa hiyo cha msingi wanatakiwa wenyewe wapange sheria vizuri, wapange ratiba vizuri. Kila timu inatakiwa uipange ratiba kutokana na mtiririko wake. Haiwezekani leo unacheza leo unaipangia cheza na Yanga kesho cheza na Simba, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Na kama mtu anatoka mkoani akija hapa Dar es Salaam, basi hakikishe ratiba inamalizwa hapa hapa. Sio anarudi tena mkoani, kesho anarudi Dar es Salaam, anarudi tena Mbeya, anakuja tena kucheza hapa, wanakuwa wanamuonea. Kama sheria itumike, wanacheza saa 8 cheza saa 8, wanacheza saa 10 saa 10, hiyo kwa wote. Isiwe tu katika vilabu vidogo vidogo. Ndio hapo wanapoharibu mpira Tanzania. Timu zote ni sawa, zikishakuwa ligi kuu zinatakiwa zote zilingane, zicheze pamoja. Kwa masuala ya kupanga matokeo au fulani tumchezeshe muda fulani mimi tushinde, inakuwa haipendezi. Kwa kama mechi ni saa 8 wote wacheze saa 8. Kama ni saa 10 wote wacheze saa 10, na kama ni jioni wote wacheze jioni. Na ratiba inatakiwa mechi isipangiwe timu moja na wakubwa tupu. Wanatakiwa wabadilishiwe mechi. Inatakiwa zibadilishwe mechi. Unapocheza na Yanga basi mechi tatu ucheze na Simba. Lakini mtu anakomolewa, anacheza na Yanga, anacheza na Azam, anacheza na Simba, anacheza na Singida. Kwa hiyo timu kama unakuwa unaipoteza, mahaba tuyaache, tutende haki ili mradi timu zetu ziweze kufanya vizuri. Ligi ya Tanzania imekuwa, lakini kila siku inashuka kwa sababu ya upendeleo wa kijinga. Inawezekana timu tunaongeza timu 4 klabu bingwa, lakini hata moja inashindwa kufuzu kuingia robo kwa sababu ya kutokuwa watu wa mpira. Tunakuwa shabiki, sio watu wa mpira. Tusimamie kwenye mpira ili timu zetu ziweze kusonga mbele. Kwa hiyo tunatakiwa viongozi waunde kamati kwa uweledi. Wanaounda bodi ya ligi ni viongozi wa vilabu. Lakini mwisho wa siku wanakuja kuwapa wale watu kwa kupangwa, kwa kupigiwa simu, bana njoo kesho nitakupa madaraka, unasemaje, utakuwa mtu wangu? Ndio. Ukiwa pembeni yako na unanyang'anywa. Lakini watu wa mpira kama kina Limaite mbele wanasimamia mpira, ndio maana hawapendwi. Kwa hiyo mtu ambaye
anasimamia mpira vizuri anaonekana anachukiwa.
Anachukiwa sana katika mpira wa Tanzania. Kwa hiyo natakiwa watu wawe watu wa mpira. Unapokuwa unapendelea timu unaharibu soka. Soka Tanzania linaharibika kwa sababu ya kupendelea timu. Marefa wanatakiwa wote, kila refa anatakiwa achezeshe mechi zote. Sio refa wa Simba mechi ya Yanga, hapana, anatakiwa kila refa achezeshe mechi zote 16. Kila refa, ikitokea refa mmoja akachezesha mechi mbili, huyo sio refa, ni batili.
Bwana, mimi nashukuru. Mzee Zagaro, neno la mwisho na wewe. Lipi unawaambia
Neno la mwisho wanayanga wenzangu, nawaambia tukae kitako tuliangalie sana ili na sio la kulifumbia macho. Sababu mechi yetu ya mwisho tumechezeshwa na refa hana beji ya FIFA.
Mechi yenu ya mwisho.
Hana beji ya FIFA.
Dhidi ya Mtibwa.
Refari hana beji ya FIFA.
Hii aliyochezesha dhidi ya Mtibwa.
Ndio nakwambia sasa, hana beji ya FIFA. Sasa hivi vitu sio vya kufumbia macho.
Tukimwambia rais wetu injinia itakuwa sababu ya kumfungia ili tuweze kupata kuyumba na mengine ya nani. Sababu kwanza kitendo cha injinia kwenda kila game mpaka viongozi wanakasirika.
Sasa wanakasirika nini na kati ni mwenye timu?
Wao wanakasirika. Kwani hujawahi kuona mtu anachukia tu eti kule kule kutembea kwako wewe wakati hujamuomba hata 100?
Na kula hajatupigia rais wa vilabu barani Afrika. Na kula hajatupigia, kula imeharibika.
Ha? Anapiga?
Hawajatupigia kula wale. Baada ya kumpeleka mwenyekiti ampeleka msemaji, sio ampeleka nani huko kwenye nani.
Ndio. Sasa unabisha nini? Au haya tunayabuni, hayako wazi.
Kula imeharibika.
Sawa sawa. Aha.
Sisi nawaambia wanayanga wenzangu, sisi ni watoto wa mwanaume. Baba ndo anayechuma, lakini mwanawe kulala na njaa usione ajabu.
Baba ndo anayechuma.
Lakini mtoto sisi kulala na njaa usione ajabu, kwa sababu baba anaishia kuchuma, kupika anapika mama akambo. Kwa hiyo tujitathmini mapema.
Baba anatafuta, anachuma, kupika anapika.
Ndo lakini kupika anapika mama wa kambo. Kwa hiyo sisi tusione ajabu kulala na njaa. Tulikopita tumepita, nawaambia tujipange vizuri katika kumalizia ligi. Naamini inshallah bado ubingwa upo na utarudi pale pale kombe letu lilipotoka, lakini tusilifumbie macho hili.
Bwana, mimi nashukuru sana Zagaro kutoka hapa Mchikichini Mbagala kwa maoni yako juu ya klabu yako ya Yanga Sports Club.
Asante, karibuni. Asante.
Mimi sina la ziada bwana. Huyo ndo Mr. Zagaro, tulikuja katika tawi lake la Mbagala Mchikichini. Ukimhitaji wewe ukifika hapa unakutana naye anakushushia mawe yake. Huyu bwana ni mwanachama kindakindaki wa Yanga Afrika. Mimi sina la ziada, nyuma ya kamera ipo director Shizi. Tuendelee kufuatilia, kucomment, kushare. Tunapatikana mitandao yote Facebook, Instagram, TikTok. Ukiandika tu pale Chapesa Media utapata habari za burudani na michezo. Tukutane baadaye. Bye bye.